Ya uchamungu. Ayuha alkiram, enye ndugu watukufu wa Islam, haji kabla ya kuvaa vazi la ihram ili akafanye ibada ya hija, jambo la kwanza ni kuvaa vazi la akhlaq, yaani tabia njema. Kwa mujibu wa aya hii ndani ya Qur'an tukufu, vazi hili ni kwa ajili ya maandalizi ya ibada ya hija, yaani alhaj anatakiwa avae vazi la akhlaq kwa ajili ya maandalizi ya hija, na hili ndio vazi la uchamungu, akhlaq. Yoyote yule mwenye uwezo wa kutekeleza ibada ya hija anaambiwa awe amevaa vazi hili, kwa maana ya kwamba ajiepushe na madhambi mapema, asikurubie zinaa, asitende maovu, iwe kauli ama kwa vitendo. Na isitoshe, anatakiwa asijiingize katika mijadala isiyokuwa na tija, hata kama mijadala yenyewe itakuwa inaleta sura ya kidini, kwa sababu tukumbushane kauli yake Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, ana zaimul baiti fil janna liman taraka miraa walau kana muhiqa. Mtume anasema yeye ni mdhamini wa nyumba ya peponi kwa yule atakayeacha mambo ya mijadala, mambo ya midahalo, akaanza kubishana hata kama anayohoja na ana ufasaha wa kuzungumza. Kwa kifupi, Uislamu haupendi swala zima la mijadala. Ndugu Waislamu, ni wajibu kwa kila aliyetia nia ya hija anapaswa kufanya maandalizi haya ya akhlaq na kuepukana na tabia zilizokuwa chafu. Kwa hiyo tukumbuke, hija ni zaidi ya safari ya kwenda Maka na kurudi, bali hija hasa ni wito, wito ambao kimsingi sote hatuna budi kumuitikia Mola wetu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia, man ahabba liqaa Allah ahabba Allahu liqaahu, yule ambaye anamuitikia Allah na anapenda kukutana na Allah, basi Allah naye anapenda kukutana naye mtu huyo. Allahumma ja'alna minhu. Maana yake ni kwamba